Hey guys, yeah, ni Mbizo hapa, nimerudi na nikiangalia siasa venye ziko wa Kenya, nimekuja hapa kutumia hii video to call a spade a spade na niwatume tangazo. Ambieni wa Kenya msinyamaze. Halo? Msinyamaze. Kenya ni yetu sisi sote. Tusikubali kwenda pande hii, tunaona kuna hatari mbele ya usalama. Kenya ni yetu, uko na haki ya kuongea na kusema mahali unaona si pazuri. Kama venye nimesimama hapa nitoe nijiexpress like any other Kenyan. Mi natumia haki yangu ya kikatiba. Halo, nasema hivi. Ambieni viongozi wa Azimio wenye wanaunga Azimio mkono wakiongozwa na rais, halo, wa Kenya, waambie waache siasa za fitina na visirani. Hizo ni siasa zimepitwa na muda, na hizo siasa wanapiga, hayo ni mapishi ya vita na vurugu, na sisi kama Wakenya hatuyuko tayari. Mbona kila siku washinde badala ya kuuza sera zao kama viongozi wa mrengo wa kisiasa wa Kenya Kwanza? Sisi tunajua ukiuliza kila Mkenya mpango ya uchumi ya bottom up atakwambia ni nini. Mbele Kenya Kwanza ikiongozwa na Daktari Ruto ameuza sera zake, tumezisikia, Wakenya wameelewa. Okay, so Azimio na wao badala ya kushinda wakisimama kila siku, Ruto, sijui Kenya Kwanza, mara Mudavadi alikuja juzi, sasa tena wanatusi sijui Mudavadi, wanachongoa Mudavadi na ni uamuzi yake. We must run. We must run to respect other people's choices. Yeah, this is a democratic country. So viongozi wa Azimio wasimame wauze, waseme mpango yetu ni hii, itafanya kazi hivi tukiingia, ili kama itatupendeza venye tunapendezwa na bottom up, tutawachagua, na tukiona bottom up ni mzuri venye iko mzuri kuliko yenye watatuambia, tuchague William Ruto, maisha yaendelee, Kenya moja, umoja milele uendelee. Because siasa kama venye nilisema kwa hiyo video ingine, siasa sio adui, ni mashindano, sio adui. Kwa hivyo umoja ni kitu ya maana, na huo umoja kama Azimio la Umoja ina preach umoja, let them their politics define the umoja they are talking. So tell Azimio la Umoja, tell all those leaders, kindly let them practice what they preach. You cannot tell me you are preaching umoja, yet zile siasa mnapiga kama zenye zilikuwa kule Kasarani. Most of us we seen Sheikh badala ya simame kwanza aombe mkutano ikuwe mzuri, alianza na kusema sijui wenye walifanya nini. We, kwanza hapo siwezi taka kurudi. Hiyo that is the past and we cannot be back to whatever happened in 2007. We want politics with policy. Nitafikisha hapo. Mungu abless Kenya. Na kama venye tu nasemanga, one day, one time. I mean, time will tell how much I love Kenya. God bless all.